Gate ya parliament ndio upande uwashukishe watu waone unaheshimika. Hiyo sio siasa yenye nakupeleka mahali. I want to confirm with you, Babu Owino in 2027, he will not be the governor of Nairobi. I want to confirm with you, Babu Owino in 2027, he will not be the governor of Kisumu. The only responsibility he has in this country, he can be only the MP hapa chini mahali yako, hapo tu Embakasi East peke yake. Hii ingine unamwekelea ati ataongoza Wajaluo, ataongoza nani? Hakuna mtu ataongoza kutoka Nyanza. Na you cannot read a set of people, a certain age group, ati ndio jiite wewe ni kiongozi. Raila hakukuwa anaongoza wazee. Raila hakukuwa anaongoza wamama. Raila alikuwa anaongoza Wajaluo in general. That means from zero age kwa ule Mjaluo mkubwa mwenye anaishi hii dunia. Ndio sababu alikuwa anaitwa kiongozi wa Wajaluo. So if people are thinking that Babu Owino, because a set of age inamkubali na inamuimba mahali mtu amekufa, ati huyo ndiye atakuwa kiongozi, mimi siamini vitu kama hizo. Kwa sababu in Nairobi people who are between 24 and 35 years that are speaking of Babu Owino, then Nairobi mzima imemkubali. Kuna watu Nairobi, huyu mzee sio 25 years, maybe ni 65 years, maybe hawezi kubaliana na maono ya Babu Owino. So hiyo siasa ya Babu Owino bado iko chini. Siasa ya watu kuenda kudisrupt barriers na kila kitu, hiyo siasa iliisha 2000. Sasa hii siasa, kukuwa kiongozi lazima ujue kuunganisha watu, kitu ya kwanza. And you know how to keep friendship. And you know how to mobilize people. Mimi nimeona watu wengine hapa chini wakati Raila ameletwa, wengine wametandika ma reflector wakajiandika hapa nyuma, wakatuma vijana 500 waende kuvuruga pale ndio wajulikane wataweza ODM. Hao watu wawili na huyo mwingine mwenye siwezi sema hapa, hakuna mahali wataongoza ODM. Umesema mambo ya Waluhya ati sijui huyu Trans Nzoia governor ndiye ataongoza Waluhya. Waluhya saa hii hakuna mtu ataweza waongoza. Get this picture. Wakati wameenda kwa Raila, kila mtu ameenda kwa Raila kivyake. Trans Nzoia governor amejipeleka akisema amekuja na wazee. Ametafuta tu wazee, amelipa, amepeleka. Ule jamaa wa Busia ametafuta wazee wake, amelipa, ameenda kwa Raila. Fernandes Barasa,
Yaani unaamini wazee wamelipwa huko, wamekula mzuri.
kwani walitembea na miguu kutoka Bungoma mpaka huko? Fernandes Barasa amelipa wake kutoka Kakamega, amekuja na ng'ombe zake tatu. Amesema amekuja kupresent the Luhya Nation. Jamaa ule wa Bungoma amekuja na watu wake, amesema anakuja kupresent the Luhya Nation, amejipeleka. Eugene Wamalwa together with wa Munyunyu, sijui anaitwa Munyunyu ama nani, ule jamaa mwenye hajaiosha nywele, ametafuta ng'ombe zake mbili, amejipeleka wapi? Kwa Raila. That is not the unity we are talking about. So if Trans Nzoia governor want to unite the Luhyas, let him start with the leaders. Waonekane wakiongea kitu moja. Osotsi amepeleka ng'ombe pale, amesema ameleta ng'ombe za Musalia Mudavadi. Sasa kiongozi hapo ni nani? Get this picture. People from Rift Valley wamekusanya. Acha nimalize. This has no point of order. Facts don't have point of order. Hao watu wetu wa William wameweka ng'ombe zao pamoja, wamechagua gavana mmoja na some MPs wametuma wakisema these are our nini from Rift Valley. Au kusikia wakisema from William, from Baringo, from where? People from Northeastern wametafuta ng'ombe zao 500, wameweka tractor, wamepeleka pale wakisema tumeleta kama people from the northern. But Luhyas wameenda in a section of 9 groups.
Ni ukweli hiyo? Hebu waambie wananchi. Na wewe unasema Natembeya ameunganisha Waluhya huko.
Mr. Speaker, Kulingana na mimi, Mr. Speaker, ni ukweli mtupu. Lile nataka nimwambie ni kwamba Waluhya kwenda in persons vile wameenda hivyo, it's a very big win for Natembeya and a very big loss for Mudavadi. Because at the end of the day, Ruto lazima asome from their lesson kwamba he has nothing in Western from Mudavadi. Thank you, Mr. Speaker.
A straight answer, Mr. Speaker. Ruto has something from Western because the representation, wale wenye represent Musalia Mudavadi ako na William, Fernandes Barasa ako na William, Otuoma ako na William, Governor wa Bungoma ako na William. Ule mtu ameenda huko who is not with William, have a seat.
No, you are cheating. Mr. Speaker. Mr. Speaker, if these people wanahesabu kwamba wako na William, wangelikuwa wako na William, then wangekaa chini waongeleshane, waende kama kitu moja. Now because kila mtu ako kivyake na hakuna yule ako na William, wengine wanajidanganya, wengine mtu kama Otuoma alikuwa die hard wa Raila.
Mheshimiwa,
And so sababu ndio alafu ako na scandals mingi.
Mheshimiwa,
Ndio sababu ajifiche vizuri, anajifanya hakuna mtu ako na William Western. Nobody.
wacha pressure mheshimiwa, wacha pressure.
Nobody.
Siasa bado, wacha pressure.
Nobody. Hawa wanawadanganya hapa. Hawa.
Kwa nini Rift Valley waliweka mali yao yote wakachagua watu fulani kupita nani?
Ni sababu huyu Mudavadi unaabudu ameshindwa kuweka Waluhya pamoja.
Ya pili, wewe umesema ngoja, umesema Wetangula ameweka Waluhya pamoja, ameenda kivyake, Barasa kivyake, Wamunyinyi na watu wengine kivyake.
As simple that. Nani? Mr. Speaker, Natembeya, Mr. Speaker, Natembeya is a young boy, is still waking up, anapeleka bado mizizi yake, and with time anaenda kuweka Waluhya pamoja, Mr. Speaker sir.
Kwa hivyo
Ile nguruwe imekuwa pale, ile ya kupigania ntumbo yake na machafu yake imeshindwa up to the date as we speak. Hata baada ya kupromisiwa 2032 atapewa na kijiko na awekewe kwa mdomo, bado ameshindwa kuweka hata Wamaragoli pamoja. Wamaragoli wameenda huko mara tatu, kila mtu akienda kivyake, halafu anakuja kutuambia nini? Twendeni huko.
wacha tumpe time. Alfai maliza.
Acha nimalizie kiongozi. Mr. Speaker, Kingpin asipojichunga kwa hii maisha ataweza pata cardiac arrest at as early below 50 na Raila amepata at 80. Chunga maisha yako. Hiyo pressure uko nayo ni mingi. Mr. Speaker, if you want to know that Trans Nzoia governor cannot unite anybody, it's now 3 years. He has never managed to unite only Trans Nzoia. He does not even have one elected leader behind him. He's a sole man walking on a desert alone. We saw him with Wamunyinyi.
Wamunyinyi.
Wamunyinyi, that is a deferred person mwenye watu hawajui, wanamkumbuka tu akionekana na nywele yake. Ndio watu wanauliza huyu mwenye nywele chafu ni nani? Watu wanaelezewa. Akona sikiza, si usikize.
Mr. Speaker, point of order. Point of order, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mluhya lazima aheshimiwe. Nobody has even described hata kidogo any MP from Kisii kwamba hajaoga, ameachilia ndevu, ameachilia nywele. Hapana, hiyo ni fashion yake na ni personal yake. Heshimu wa viongozi wa Luhya tafadhali, na if possible, Mr. Speaker, aombe msamaha na withdraw.
Mr. Speaker, the Kisii MPs ama there were not a point of discussion in this point. We were discussing about the Luhya representation. So if you are discussing about the Luhya, we have to talk about Luhyas. We cannot talk about Kisiis. So I don't see, you are saying Trans Nzoia governor is young, upcoming leader in Western. The same people, Mr. Speaker, the guy I'm describing to have ile nywele yake yenye nimesema is coming from the Bukusu region. Eugene Wamalwa is from Bukusu. Trans Nzoia governor is from Bukusu. The Speaker of National Assembly is from Bukusu. These people, and some of them that are coming from the same constituency, confused. Hawajui kitu wanafanya.
So Mr. Speaker, vile tunaendelea ile ya baba tutaongea wakati tutakuwa na wakati, kwa sababu sidhani kama Kingpin kuna kitu kingine ya kuongea juu ya baba, kwa sababu amekuwa akiita baba conman.
Asante. Sawa baba.
And from today inashindwa ni nani utakuwa unaita conman. But when the time comes, tukiongea mambo ya baba, mimi mwenyewe nilikuwa nimeona baba aendi mbali. Sasa kuna watu nilikuwa nimeambia kwa kura yetu ya 2027 mimi ni ya baba already nilikuwa nimetoa. Nilikuwa nimeangalia afu ya baba nikaona baba haoni aendelee vizuri. Mr. Speaker, huyu unajua kuna shida huyu. Huyu ni mgonjwa. Hata huyu nitaweza mwambia siku yenye ataweza enda. So Mr. Speaker, kwa mambo ya baba, mimi kwanza naombea familia yake
Unaweza pia yes.
siku ya kwenda huyu. Baba tunaombea familia yake. Baba has lived well because living almost 8 years in this nini sio kazi rahisi. He has done his best. He was a human being. Kuna mahali alifanya makosa, lakini I think yenye alifanya ilikuwa mingi zaidi kuliko makosa yake. Na mimi naombea familia yake ikuwe united, wabaki wakiwa united because familia kama hizo hupatanga shida wakati watu kama wale wameenda. It will be unfortunate kama tutawasikia kotini wakipigania mali. But I hope wasiende kotini. Kama baba alikuwa amepanga mambo yao vizuri, wapate mtu awasaidie, they share that property well, wasianze kupelekana kotini, hiyo familia ipotee. I hope Odinga family Mungu aisaidie ikuwe united, because I was shocked to see that the Odinga family there were 17 people. But today wamebaki watu watatu. Ndio mtu ujue death is real. Na iko. Imagine you were born 17 people in a family. Within a span of 40 years, ama a span of 8 years, you are only 3 people in a family. Now is Oburu Odinga, Ruth is a clinician. Only 3 people from 17. Hiyo kitu iliniguza. Kitu kingine iliniguza ni wakati niliona msichana alibeba kofia akiletea mamake. It really touches my heart. And the bodyguard breaking down. It was not such a good thing and a good experience, Mr. Speaker. Thank you.
Asante. Asante.